Kubwa ni amekuwa swala lazima la Mzamiru Yassin Selemba. Misimu kadhaa nyuma alikuwa mchezaji muhimili na mchezaji kiraka wa timu ya Simba. Huyu bwana mpaka akapewa kubahatika kupewa jina la kiungo punda. Yaani kila mwalimu alikuwa akija, yani unaweza kama usimuone, lakini mwalimu akija alikuwa anaangalia jitihada zake na unaona kabisa Mzamiru Yassin yupo uwanjani. Yaani nyewe tena viungo wenu mtakaoleta, lakini Mzamiru Yassin yeye anakipiga muda wowote, namba hakosi. Yaani kwake ilikuwa ni kama guarantee hivyo, ukimpa nafasi anaitumia. Lakini wanasimba na mashabiki wapenda soka wamekuwa wakijiuliza, huyu mtu ambaye alikuwa muhimili mpaka kwenye timu ya taifa, kitendo cha kucheza timu ya taifa ilikuwa kwake ni guarantee. Lakini tunapozungumza hivi sasa watu wanajiuliza Mzamiru Yassin yuko wapi? Hata kwenye mechi za FA Mzamiru Yassin Selemba haonekani huyu kiungo punda, kwa sababu watu wamezoea kuona mechi za FA ni za kupanga, mechi za awali awali ni za kupanga vile vikosi, wachezaji ambao hawana namba guarantee, so ni kama wanawapa experience na wao wapate namba za kucheza. Lakini watu wanachoshangaa kwamba wanashindwa kumuona hata Mzamiru Yassin akipata hiyo opportunity ya kucheza. Maswali yamekuwa mengi, lakini majibu unaweza unayapata kwamba ni mepesi, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Augustine Okejepha, kwake mwenyewe naye ni mchezaji wa kimataifa na ni alikuja akiwa bora akitokea Nigeria. I think ni na Nigeria, I think kitu kama hiko. So amekuja Tanzania, amekuwa na changamoto kubwa na yeye kwake yeye, ukiangalia kama kina Deborah Fernandez Mavambo wamekuwa sio wachezaji ambao wanacheza mara kwa mara kwa sababu ya mtu kama Yusufu Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma kuwa kwenye ubora wa kiwango cha hali ya juu kabisa, na muda mwingine inamlazimu kocha kufanya sababu miongoni mwa hao wawili, sababu kubwa inakuwa ni ya Deborah Fernandez na Augustine Okejepha anaingia. So eti kwamba unakuta sasa uwezi ukamuona Mzamiru Yassin akiwa uwanjani. Sasa na swali linakuja hapo, je, kama Augustine Okejepha anakaa benchi, Mzamiru Yassin haonekani, hii ni wakiangalia kiwango cha Augustine Okejepha na Mzamiru Yassin, ikitokea tu muda time Mzamiru akapewa namba anafanya kweli na anaonesha kwamba yeye ni nani. So Fadlu Davids alichofanya kama kumsahau hivi Mzamiru Yassin, na shughuli ya Mzamiru Yassin inaonekana ndani ya kikosi cha Simba kama imeishia hapa msimu huu, na dirisha kubwa linaenda kwenye usajili, Mzamiru Yassin hatutamuona tena kwenye kikosi cha Simba. Inaonekana iko hivyo na inaonekana wazi kabisa kwamba hana safari yoyote ya maisha ndani ya Simba. Safari yake imekoma kwa sababu ya changamoto ya namba, changamoto ya umri, nao inaonekana kama umri ushamtupa mkono. So huyu kiungo punda tumshuhudie kumuona kwenye vilabu vingine next time. Sioni akiendelea kusalia Simba, labda tu kuamua kukiponza na kukishusha zaidi kipaji chake kutokana na kuangalia maslahi zaidi ya hela. So lakini tukiangalia tu moja kwa moja jina la kiungo punda msimu huu watu wote wamelisahau kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwepo ndani ya Simba. Wanashindwa kumkumbuka Mzamiru Yassin, wanaishia tu kuuliza kwamba je, huyu mchezaji bado ni mchezaji wa Simba? Ukifuatilia unakuta kwamba ukichunguza kiundani, ukifuatilia kifootball unakuta huioni kabisa namba ya Mzamiru Yassin ndani ya Simba, na hii inakupa picha halisi Simba walivyoamua kujenga kikosi, kutengeneza timu, kwamba lete wachezaji bora ambao watawa challenge hao bora wengine. Unaweza kukuta miongoni mwao bado wanakaa benchi na namba wapate. Ukisajili wachezaji wenye quality kwenye timu watakupa kilicho bora, na kilicho bora hiko, na wale ambao walikuwepo kwenye timu wataonesha kilicho bora, then utapata pumba zipi Na mchele ni upi. Sasa hivi sasa tunashuhudia zile pumba zote ziko pembeni, mchele unaonesha ubora wake. So tulikuwa tunawashuhudia hapa wachezaji kama kina Edwin Balua walikuwa wanaimbwa kipindi cha Juma Mgunda, lakini this time hatumuoni mtu kama Balua akipata namba mara kwa mara. Kwake kiwango cha namba kimekuwa finyu sana. Mtu ambaye unaweza kumzungumzia direct kwamba automatically kwake maisha kama yamekuwa ni mazuri ni Ladack Chasambi. So japokuwa kuna ingizo la Elie Mpanzu na yeye limekuja kidogo kumchallenge, lakini ukimwangalia namba anapata mara kwa mara, lakini kama watu kama ikina Edwin Balua na Mzamiru Yassin, lakini huyu Mzamiru sasa yeye ndiyo amekuwa mwathirika na mhanga mkubwa wa kukosa nafasi.